Wana Dar es Salaam, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Waheshimiwa manaibu waziri mlioko nasi hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, marasi mlioko nasi hapa pamoja na wakuu wa wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dar es Salaam na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dar es Salaam katika ngazi zake mbalimbali, Waheshimiwa wazee wetu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mbunge wa Temeke ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya usemi, utawala na serikali za mitaa, pamoja na wabunge uliofuatana nao, Injinia Zena Saidi, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Ikulu na mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Uongozi ya TASAF, Mwenyekiti ALAT wa Taifa Bwana Ladislaus Mwamanga, Mkurugenzi Mtendaji wa TASAF, wakilishi wa taasisi za kimataifa walioko nasi hapa, World Bank, SIDA, meambiwa na ILO yuko hapa. Lakini itambue pia uwepo wa wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, miji, manispaa na majiji, watendaji wakuu wa taasisi za umma na taasisi binafsi, viongozi wa dini ambao pia ni kamati ya amani ya mkoa huu wa Dar es Salaam, wafanyakazi wote wa TASAF, waandishi wa habari, wanufaika wa TASAF, vikundi vya burudani, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, baada ya shukrani kwa Mungu, niseme sasa tupo tayari kwa ajili ya shughuli hii muhimu ya kukabidhi vitendea kazi ambavyo ni magari kwa wakurugenzi wa halmashauri kwa ajili ya shughuli za mpango wa mfuko wa maendeleo ya jamii, yani TASAF, katika maeneo yetu ya utekelezaji. Lakini pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Umma, Menejimenti ya Utumishi na wa Umma na Utawala Bora, kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Tatu, niwashukuru viongozi wote na wote mliohudhuria katika hafla hii. Ndugu zangu, serikali imeendelea kufanya maboresho kwenye sekta mbalimbali nchini ikiwemo elimu, afya, nishati, miundombinu ya anga, usafiri wa majini, reli, barabara, lakini pia katika sekta nyingine kama kilimo, na leo hii tuko hapa kwa ajili ya TASAF. Tumeendelea kuhakikisha kwa wananchi wenye kipato cha chini au wananchi wanaoishi katika mazingira duni katika maeneo ya mijini na vijijini wanaendelea kupata mahitaji yao ya msingi kwa kupata fursa ya kujiimarisha kiuchumi kupitia programu mbalimbali ikiwemo utoaji wa mikopo isiyo na riba na kutoa ruzuku kwa kaya zinazoishi katika mazingira duni kupitia mfuko wetu huu wa TASAF ambao leo umetukutanisha hapa. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nipende pia kutumia fursa hii kutoa pongezi kwa kamati ya uongozi ya kitaifa, mkurugenzi na management ya TASAF kwa kazi nzuri ambayo inafanywa na taasisi hii katika kuwakomboa wananchi wenye kipato cha chini. TASAF imekuwa taswira halisi ya serikali inayojali watu wake na kuwafikia wananchi wenye uhitaji katika vijiji, mitaa, shehia zote Tanzania bara na Zanzibar ili kuwatoa katika lindi la umaskini. Lengo la jumla la serikali kuanzisha TASAF lilikuwa ni kupunguza umaskini, na kwa hivyo serikali tunafarijika sana Kusikia na kuona kwamba lengo hilo linaendelea kufikiwa. Taarifa zinasema kwamba hadi kufikia mwaka huu tulio, TASAF imeonyesha kuwa na mpango huu umechangia kupunguza umaskini wa mahitaji ya msingi ya kaya kwa zaidi ya 10% na umaskini uliokithiri kwa asilimia au zaidi ya 12%. Kaya maskini sana nchini zilizo chini ya ufadhili wa TASAF hujikita kwenye shughuli mbalimbali kama zilivyotajwa hapa: ufugaji, uvuvi, kilimo, ujasiriamali na kuboresha makazi yao na kuendeleza watoto kiafya na kielimu. Kabla sikuja hapa, ndugu zangu, kwenye jukwaa hili, nilipita kuona maonyesho ya wanufaika wa TASAF. Nimeshuhudia kwa macho watoto ambao wametoka kwenye mazingira duni na leo wameweza kufikia kiwango cha kusoma katika vyuo vikuu kwenye elimu yao. Lakini nimeshuhudia wanawake waliokuwa wakiishi kwenye madhila, kwenye mazingira duni, na kupitia TASAF wameweza kujiendeleza, na leo anakuambia nina nyumba yangu nzuri yenye vyoo katika kila chumba, lakini nina biashara yangu na watoto nimeshasomesha, sasa naendelea na maisha. Lakini nimemkuta mwanamke mwingine ambaye anasema nilikuwa naishi kwenye madhila, lakini kupitia TASAF nilipoandikishwa nilipewa 60,000. Angalieni, ni 60,000. Kutoka 60,000 kajiongeza kajiongeza, leo ana nyumba, ana biashara, anaendelea na maisha. Anazungumza hivyo machozi akiwa yanamtoka, anakumbuka alikotoka na Mungu alivyomjalia kuwepo hapo leo. Ni kazi ya TASAF. Sasa kutokana na mafanikio ya mpango huu, sasa ni azma ya serikali kuendelea na utekelezaji wake ili kuwafikia wahitaji wote katika vijiji, mitaa na shehia zote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumesikia hapa kwamba uandikishaji na tathmini ya kaya unaendelea. Sasa niseme kwamba katika uandikishaji wa kaya maskini, ndugu Mwamanga, kuna viongozi wa vyama vya siasa ambao wamepewa vyeo vya vyama vya siasa kule chini, lakini hawa ni watu walioaminiwa na vyama vyao vya siasa, lakini ukimwangalia hali, anaishi kwenye mazingira duni, kwa sababu kuwa mtu mwenye busara na hekima na kuaminiwa kwenye jamii hakuhitaji kuwa na pesa. Unaweza ukawa na mazingira duni lakini ukaaminiwa kwenye jamii. Kwa hiyo kama watu wamemchagua kuwa ndio kiongozi wao wa eneo lile, isimzuie kupata kufaidika na mpango huu wa TASAF. Isimzuie. Kama vigezo vyote vinaonesha kwamba anaishi kwenye mazingira duni, basi isimzuie kunufaika na mpango huu. Viongozi wote wa vyama vya siasa. Lakini niseme kwamba TASAF mmefanya vizuri sana, na lengo ni kuwatoa wananchi wanaoishi kwenye mazingira magumu. Mmefanya vizuri sana kutoa fedha, kusomesha, kuwapa huduma za kiafya wananchi ambao wako mazingira magumu. Lakini kuna mwananchi ana uwezo mkubwa sana, anaishi kwenye mazingira yasiyoridhisha, ana ng'ombe 200, 300, lakini ukienda ukimtizama anapoishi, anaishi kwenye mazingira yasiyoridhisha. Anaishi kwenye nyumba ambayo haiwezi kumwepusha yeye na familia yake kwenye kupata maradhi ya TB. Kijumba hakieleweki, watoto hawendi shule, mambo ya afya hana bima ya watoto. Naomba sana, mbali ya kazi mnayoifanya, fanyeni kazi ya elimu, kuwatoa watu kwenye umasikini wa fikira na waishi maisha ambayo yanaeleweka. Lengo ngoja ninywe maji kidogo.
Lengo ni kuwatoa watu kwenye maisha duni wanayoishi. Kwa hiyo kama ana fedha, hana fedha, mradi anaishi maisha duni, naomba mwafikie kwa kuwapa elimu. Lakini kama ulivyosema vyema kwamba mpango huu umeipa sifa Tanzania, na Tanzania tumeonekana kuwa ni wa kwanza Afrika na wa pili ulimwenguni. Lakini tunapokuja kupimwa kwenye viwango vya umaskini, bado kiwango chetu kiko chini. Ingawa tumeweza kutoka kwenye kiwango cha chini na tumeingia nchi zenye uchumi wa kati, lakini kuna viwango, vipimo kama hivi ninavyokuambia, maisha ya watu. Lakini ukimtizama mtu ana ng'ombe wengi ambao angeweza kuwatumia na kujitoa kwenye kiwango kile na kwenda kiwango chengine. Kwa hiyo niombe sana sifa hii, wa kwanza Afrika, wa pili duniani, twende tukaifanyie kazi, itusogeze mbele zaidi kwa viwango vikubwa zaidi. Lakini vile vile tukiweza kufanya hivyo, tutaweza kutimiza lile lengo la malengo ya maendeleo ya dunia SDGs, linalotusema au linalotutaka tufanye shughuli za maendeleo bila kumwacha mtu nyuma. Kwa hiyo kupitia TASAF tunakwenda kuinua watu wenye maisha duni wanyanyuke, waungane na wengine katika biashara, lakini katika maisha. Tunakwenda kutoa wenye mali lakini wanaishi maisha duni, kuwatoa na kuishi katika kiwango wanachotakiwa kuishi. Tukifanya hivyo, tutatimiza malengo ya milenia ya kufanya maendeleo bila kumwacha mtu nyuma. Lakini jengine naomba mniruhusu niongee na wanangu wa TASAF, au kwa maana nyingine watu wangu wa serikali. Nilipopita kwenye maonyesho, nimeona vikundi wamejitahidi kuzalisha vitu vizuri sana. Wanahitaji misaada midogo midogo. Kwa mfano, wanahitaji kusaidiwa kusukuma kwenye vifungashio vya vitu wanavyovizalisha. Vifungashio vitawapa soko, lakini kwa aina ya vifungashio walivyofanya, wanaweza wakauza pale walipo tu na hawataweza kuuza maeneo mengine. Wote wamelilia masoko, lakini masoko ni kwa sababu bidhaa zao hazijafikia viwango, na moja kati ya kiwango ni vifungashio. Naomba sana wasaidiwe, bidhaa zifikie kiwango, waweze kufungasha kwenye vifungashio vinavyoeleweka ili waweze kuuza nje ya maeneo yao. Kwa naomba wasaidiwe kwenye hilo. Ndugu zangu, wanangu mnaofanya kazi kwenye TASAF, TASAF awamu hii kama ilivyosemwa, kuna shilingi trilioni 2 ambazo fedha hizi si msaada. Fedha hizi ni mkopo. Tunachukua mikopo nafuu kuinua watu wetu walio chini sana kimaisha na kuwanyanyua. Naomba mkazitumie fedha hizi ipasavyo. Nina taarifa, nina habari kwamba kwenye baadhi ya maeneo bado kuna walafi, kuna watu wako midomo wazi, kuna watu wako midomo wazi na wanafanya kila wanavyoweza wale fedha hii. Na inapotokea kuna mmoja mgumu kwenye kuachia fedha hizi kuliwa, huyo ndio adui yao na huyo ndio anapigwa vita. Niwaombe sana wanangu na ndugu zangu mnaofanya kazi kwenye mfuko huu, hii fedha ni mkopo ambao serikali inachukua kuinua wenzetu wenye hali ngumu na kuwanyanyua, kuwaweka pazuri. Fedha hii tunakwenda kuilipa Watanzania wote. Kuweni na imani. Chukua kile unachopaswa kupata kwenye kazi yako. Usichukue mali ya wanyonge. Fedha imekopwa ya wanyonge. Unafanya mipango yote ukaichote ujinufaishe wewe. Hebu kuweni na imani. Hii fedha ikafanye kazi iliyokusudiwa. Ndugu zangu, huenda wengine wanajiuliza hapa TASAF ni nini hasa na nini kimechochea mafanikio mpaka leo kufikia hapa? Kwa ujumla ni mfumo wake wa utekelezaji ambao unatoa nafasi kwa jamii na walengwa kupanga na kutekeleza miradi ambayo wao wenyewe wameibuni. Hilo ni moja ambalo limeleta mafanikio, lakini la pili, kamati za TASAF, mfumo wa kamati za TASAF kule kwenye maeneo kunakotekelezwa, mfumo wa TASAF unalazimisha lazima kuwe na mchanganyiko wa wajumbe wa kamati za TASAF, wanawake na wanaume, maeneo mengine kwa idadi sawa, maeneo mengine kwa idadi ya kutosha ya wanawake. Na kama mnavyojua, wanawake ni waadilifu sana. Kwa hiyo uwepo wao kwenye kamati hizi imesaidia sana mpango huu kutekelezeka vile unavyotakiwa kutekelezeka na kuwa na mapungufu machache sana. Sisemi mpango huu hauna mapungufu, yapo, lakini machache sana. Na sababu ni kwamba miradi inaibuliwa kule kwa wananchi, lakini pia wanawake wapo kwenye hizo kamati na kuonesha kwamba mahitaji ya eneo hili ni hili na sio hili. Tulifanya makosa kwenye awamu ya kwanza ya TASAF ambapo kamati zile hazikuwa zina uwiano wa uwakilishi ndani ya kamati. Kuna maeneo unaambiwa au unakuta tatizo la pahali hapa, unaambiwa ni soko. Soko linajengwa, ukaenda ukitembea soko halitumiki kwa sababu sio shida ya sehemu hiyo, na kwamba kwenye kamati waliosema soko walikuwa wanajitizama wao kuliko mahitaji ya jamii ile pale. Lakini kwenye yale maeneo ambayo jamii imeshirikishwa, kweli kumejengwa mahitaji ya jamii iliyoko hapo. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio kwa nini mradi huu umefanya vizuri. Lakini pia niseme tusingekuwa na mfumo huu mzuri. Mfumo mwingine ni kwamba mfumo wa TASAF unaruhusu usimamizi na ufuatiliaji wa shughuli za mradi unaofanywa na viongozi katika ngazi zote kuanzia taifa, halmashauri hadi kwenye kijiji na shehia. Na tumesikia hapa Mheshimiwa mbunge amesema wamekwenda kutembelea miradi ya TASAF. Kwa hiyo ule mfumo wa usimamizi na ufuatiliaji na wenyewe umesababisha mfumo huu kutekelezwa vizuri kwa kiasi kikubwa. Sasa bila ya kuwa na mfumo mzuri wa ufuatiliaji na usimamizi, shughuli hizo zote zisingefanyika kwa ufanisi ambao leo tunauzungumza hapa. Kuna miradi huko kwenye halmashauri ambayo imetekelezwa kwa mfumo wao wa halmashauri, lakini haina ufanisi kama miradi ya TASAF inavyokuwa na ufanisi. Kwa ningewaomba tu halmashauri kuiga mfumo huu, kuweka ufuatiliaji wa miradi mnayotekeleza huko. Lakini nichukue fursa hii pia kuwapongeza tena viongozi wa TASAF kuanzia waziri wa utumishi na utawala bora, lakini katibu mkuu Dr. Kusiluka na kamati ya uongozi wa kitaifa ya TASAF, wakurugenzi wa halmashauri wanaosimamia nchini zote, yani maeneo yote nchini, ambao mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa utekelezaji, maeneo ya utekelezaji yanafanywa kwa mujibu wa mipango Na taratibu za mfuko huu wa TASAF zilivyoelekeza. Na hii ni kwa sababu wakurugenzi wanashindwa kupembeuka kwenye miradi ya TASAF kwa sababu utaratibu tayari ulishawekwa. Lakini kule kwengine wanaweza wakapiga chenga chenga na wakafanya wanavyotaka. Kwa hiyo utekelezaji wa shughuli za TASAF usingeweza kufikia hatua hii bila kuwa na vitendea kazi muhimu katika kuwafikia wananchi ambao wako katika maeneo mbalimbali ya mjini na vijijini. Kwa hiyo natoa wito, na vitendea kazi hivyo ni hivi ambavyo leo tutavikabidhi. Tunajua ili miradi hii iende vizuri, maafisa wanaosimamia wanapaswa kuzunguka sana katika maeneo yao ya utekelezaji, na ndio maana tukasema tununue magari haya. Sasa magari haya jinsi ya kuyatumia na utunzaji wake nitaongea baadaye kidogo, lakini nimeelezwa hapa kwa magari nitakayokabidhi ni 123, lakini fedha niliyoitoa serikalini ni ya magari 241. Magari haya yote yatanunuliwa. Yaliyopo hapa ni 123, lakini magari 241 kwa ujumla yatanunuliwa kwa ajili ya shughuli za mradi wa TASAF katika halmashauri zote 184, makao makuu ya TASAF, lakini pia TAMISEMI nao watambulia kupata magari kidogo hapa. Lakini magari haya ni kwa pande zote mbili za Muungano, Tanzania Zanzibar na Tanzania Bara. Halmashauri ambazo zimechaguliwa kupata magari katika awamu hii ya kwanza ni zile ambazo hazina magari kabisa kwa ajili ya shughuli za TASAF kutokana na uchakavu au magari yake kuwa hayafanyi kazi kabisa. Sasa nitoe wito kwa wakurugenzi na waratibu wa TASAF pande zote mbili katika maeneo yote ya utekelezaji kutumia rasilimali hii vizuri kwa lengo la kuwafikia wananchi katika maeneo yao na kuwapa huduma kwa ufanisi mkubwa, kwa haraka na kwa ufanisi mkubwa. Na hapa niungane na mdogo wangu Farida ambaye amesoma, au pengine mwanangu Farida ambaye amesoma utenzi. Magari haya yasiende kubeba magunia ya mikaa na kuni. Lakini mbaya zaidi, magari haya yanakwenda kubeba abiria. Madereva wanaokabidhiwa tumeshayaona huko kwenye maeneo. Nyakati za jioni anatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, wanaita wenyewe nini, somba somba sijui. Anayemkuta njiani, ingia, nauli ngapi kama unavyolipa kwenye nauli ya gari, lipa. Magari haya yakasimamiwe, yasiende kufanya kazi hizo, yakasimamiwe. Na kwa upande mwingine, hasa kule kwetu nakotoka mimi, matumizi ya magari haya ni mabaya mno. Jumamosi, Jumapili, magari haya ndio yanayotumika kwenda mashambani, watu kwenda kwenye mashamba yao kwenda kutafuta nazi, ndizi, mihogo. Ni magari haya hayatumiki kama yanavyopaswa kutumika. Naomba sana viongozi wa TASAF mkasimamie rasilimali hizi. Miradi ile ni miradi ya kimkakati. Magari haya yametolewa kwenda kutoa huduma kwenye maeneo hayo na sio vinginevyo kama mlivyozoea kuyatumia. Ndugu zangu, sasa nitoe maangalizo yafuatayo kwenye magari haya. Moja, ili kufuatilia nyendo za magari haya, magari yatafungwa mfumo maalumu wa car tracking. Huu ni mfumo ambao utaonesha sehemu ambazo gari hiyo ipo na inakwenda kwa ajili gani, na kuangalia matumizi na pia usalama wake. Tutakuwa tunayafuata kwa karibu.
Kama wanavyofanya wamiliki wa magari kufunga car tracking kwenye magari yao ya biashara, nasi tutafunga mifumo hiyo kwenye magari haya. Lakini la pili, magari haya ni kwa ajili ya shughuli za TASAF kama nilivyosema, ambako ziko katika maeneo mbalimbali mijini na vijijini, na mengine akiwa pembezoni kabisa ya miji. Kwa hiyo yatumike katika shughuli hizo za TASAF kama zilivyoainishwa katika mkataba na makubaliano baina ya TASAF na halmashauri. Utunzaji wa magari haya, namba 3, ni jukumu la halmashauri. Yamenunuliwa kwa fedha nyingi na hivyo yatunzwe ili kuweza kutoa huduma kwa miaka mingi. Magari haya yasende kuharibiwa kwa makusudi, yakapangiwa mawe ili miaka ipite na wakurugenzi waombe kuuziwa. Hapana. Magari haya yakatunzwe. Kuna muda tutaangalia magari haya kuharibika kwake. Likiharibika mapema, mkurugenzi utatuambia kwa nini gari limeharibika mapema na kwa nini usilitengeze mapema. Lakini nne, service ya magari haya ifanywe na wazoefu kutoka kampuni ya Toyota ambao ndio wasambazaji. Najua mtasema Toyota wanafanya service hizi kwa bei kubwa, lakini kama wameweza kutuuzia kwa nusu bei, mkiongea nao watafanyia service kwa nusu bei. Kwa nendeni muongee na Toyota, kisaidiwa na wizara, wataongea na Toyota yakafanyiwe service kule au kule au agent wao watakao wathibitisha wao. Magari ya zamani ambayo yalikabidhiwa kwa ajili ya shughuli za utekelezaji wa TASAF na ambayo yalitolewa taarifa kuwa ni mabovu, yote yarudishwe ofisi za TASAF tawi la Dar es Salaam, yakiwa na vifaa vyote muhimu. Mwamanga, usije ukapokea magari yametolewa taa, yametolewa hiki, yametolewa hiki. Wamesema magari ni mabovu, tumenunua mapya. Yale mabovu yote yarudishwe TASAF Dar es Salaam. Na nataka nipate taarifa hiyo kwamba kila sehemu imerudisha magari katika ubovu wake ulio nao. Sisi tutajua nini cha kufanya na hayo magari mabovu. Baada ya maelezo hayo, niwashukuru tena TASAF kwa shughuli hii, nikushukuru waziri kwa kufanikisha lile nililoagiza la kununua magari haya na kukabidhiwa kwa mradi wa TASAF. Lakini niwashukuru wananchi wote mlioko hapa kutoka Dar es Salaam ambao mmekuja kufanya shughuli hii ifanikiwe vizuri zaidi. Na washukuru wote ambao kwa njia moja au nyingine wamefanikisha shughuli hii, vikundi vya sanaa, wanahabari na wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine. Asanteni sana kwa kufanikisha shughuli hii. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kwenda kuzindua na pengine kukabidhi magari machache kwa wachache walioko hapa, na yale mengine yatakabidhiwa na waziri na mtakwenda nayo kwenye maeneo yao. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukaendelee kufanya kazi ndugu zangu kwa maendeleo yetu. Asanteni sana.